Leo naomba nizungumze na watu wale ambao wamekuwa na muda mrefu kwenye wokovu, na katika muda wote ambao wamekuwa kwenye wokovu hakuna mabadiliko na wala hakuna ongezeko, na wakati mwingine wamekosa ufahamu wa kuelewa hii ni kweli au hii sio kweli. Anaweza kahubiri mtu, wao ni watu wa kupokea tu, ni watu wa kukubaliana na kile ambacho mtumishi anakileta au mchungaji anakileta. Kwa hiyo nataka niseme na wewe kwa ufupi sana, ili kwamba uweze kujua kwamba una jambo la kufanya au una kazi ya kufanya. Sawa, tumekuwa na Wakristo ambao hawakomai kiroho. Yaani wao wanaonekana ni wachanga siku zote. Sababu iko hapa wapendwa, niwaambie siku ya leo kwamba Wakristo wengi wanashindwa kuongezeka kiroho kwa sababu imani zao ni imani ambazo haziongezeki, hazikui. Ufahamu wao uko pale pale. Hata ukiwaambia kitu ambacho kinaweza kikawaua, wao wanakubaliana tu. Ukiwapa kitu ambacho kinawaua, wanachukua wanakula tu. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba ni watu ambao imani zao zimekuwa imani ambazo hazikui. Kutokana na andiko hili, naomba tusome andiko hili la kitabu cha Waebrania sura ya 5 na mstari ule wa 12. Nitakusomea vile ambavyo imeandikwa. Ngoja nisome pale kwenye projekta sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Biblia inasema hivi, kitabu cha Waebrania sura ile ya 5 na mstari wa 12 anasema, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Wapendwa, neno hili ni neno ambalo kwa Wakristo au kwa wapendwa ambao tulionao siku hizi linaishi kwenye maisha yao na linafanya kazi kwenye maisha yao, kwa maana kwamba ni watu ambao hawataki chakula kigumu, wanataka chakula ambacho ni cha watoto wachanga, chakula ambacho ni chakula chepesi, chakula ambacho wakati mwingine kinafurahisha nafsi zao tu, kinafurahisha tu kwenye kusikia, lakini ni chakula ambacho hakiwezi kubadilisha maisha yao, hakiwezi kubadilisha utu wao wa ndani. Kwa hiyo ni kwamba watu iliwapasa wawe walimu. Mtu nakuta anakushuhudia na kwambia nimeokoka mwaka 1970, mwaka 1999, lakini ukimwangalia imani yake, ukiangalia level yake ya uelewa wa neno la Mungu, bado anazidiwa na mtu ambaye ameokoka jana. Sababu ni kwamba ni mtu ambaye anatamani, anataka endelee kula vyakula vya watoto wachanga, hataki kula vyakula vigumu. Mimi nilichokigundua kwenye wokovu wapendwa, kama ambavyo tunaona kwamba kwenye elimu ya duniani kuna certificate, kuna diploma, kuna degree mpaka PhD. Hata kwenye neno la Mungu kuna viwango vya kuongezeka kiufahamu katika neno la Mungu. Haimaanishi kwamba hivyo unavyoelewa wewe kwamba ndio mwisho wa neno la Mungu kujulikana au kueleweka. Kuna viwango vikubwa au vya hali ya juu ambavyo inatakiwa Wakristo tuweze kuvielewa, tuweze kuvijua. Tatizo ni kwamba watu tumeshikilia dini na mafundisho ya dini, ndio maana imani zetu haziongezeki, ndio maana imani zetu hazibadiliki, kwa sababu uelewa ambao tumepewa kule kwenye dini, uelewa ambao tumefundishwa na dini zetu ndio tumeushika. Lakini wapendwa, niwaambie ukweli ni kwamba ili imani zetu ziongezeke, lazima tukubali kupokea ufahamu, kupokea maarifa ya juu zaidi, ya viwango vingine zaidi, ndipo utaona imani yako inabadilika na mambo mengine zaidi yanatendeka katika maisha yako, kwa sababu tayari umekuwa ni mtu ambaye umepokea chakula kigumu. Biblia inaposema chakula kigumu na cha watoto wachanga, ni chakula ambacho wakati mwingine ukikisikia leo hii wewe unaweza ukasema huyu amepotoka kiimani, lakini sio kweli kwamba amepotoka kiimani. Ni uelewa wa hali ya juu ambao amepata, ameelewa zaidi ya vile ambavyo wewe kunaelewa. Unapaswa Taka kujua kile ambacho mwingine amekijua ili kwamba uweze kupokea ufahamu na uelewa wa neno la Mungu zaidi. So Mungu hatufunulii wote sawasawa, anamfunulia mwingine zaidi ya wewe. Kwa utafuta kuelewa kwa wengine ili kwamba uweze kuondokana na imani changa, uweze kuondokana na imani ya hali ya chini. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimetamani na nimesikia kukupa kidogo hichi, lakini kwa neema ya Mungu na kwa baraka za Mungu nitaendelea kukuletea mambo mengine mazuri na matamu. Mimi naitwa mchungaji wako Emmanuel Mpenda. Endelea kunisikiliza na kunifuatilia. Nina mambo mazuri kwa ajili ya kujenga na kuimarisha roho yako. Madhabahu ya kweli haitakupotosha, badala yake itakujenga na kukuimarisha. Mungu akubariki sana. Asante sana.